Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba tushare, ndugu katika imani, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa katika mwezi kama huu, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani kuna mambo mingi ambayo kwamba mwanadamu akifanya anaandikiwa mrondo wa madhambi, na kuna mengine anaandikiwa mrondo wa thawabu. Lakini leo tutashare katika moja miongoni mwa mambo ambayo kwamba mwanadamu akidumu nayo, ima anaweza akapata madhambi, na hilo hilo akidumu nalo anaweza akapata thawabu. Jambo gani hili? Ni jambo la kusema ukweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'anul Karim anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqina, enyi ambao kwamba mmemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muogopeni Allah tabaraka wa Ta'ala, wa kunu ma'as sadiqina, na muwe na sifa ya kusema ukweli. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi anasema, ayatul munafiqu thalatha, alama za mtu mnafiki ni tatu. Miongoni mwa alama tatu kama hizi ni mtu kusema urongo. Idha hadatha kadhaba, wa idha tumina hana, wa idha wa'ada ahlafa. Wa idha hadatha kadhaba, anapozungumza ama anaposema huwa yasema urongo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi nyingine anasema ya kwamba alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna, ma zala rajulun an yasdika hatta yuktaba inda Allahi siddiqan. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema alaikum bisidqi, jilazimisheni na kusema ukweli. Fa inna sidqa, hakika kusema ukweli, yahdi ila albirri, humpeleka mtu katika njia ya wema, humpeleka mtu katika njia ya mambo mazuri. Wa innal birra, na hakika njia nzuri, yahdi ila aljanna, humpeleka mtu katika njia ya peponi. Mazala rajulu, hatoacha kuwa mtu, yasduku, nasema ukweli, hata yuktabu inda Allahi siddiqa, mpaka ataandikwa katika madaftari ya wasema kweli. Kinyume chake ni kwamba mwanadamu anapojipamba na sifa ya uovu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema alkadhibu, urongo, yahdi ila alfujur, humpelekea mtu katika njia mbovu, njia mbaya. Wa inna alfujura, na hakika hiyo njia mbaya, yahdi ila nar, humpeleka mtu katika kuingia moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma zala rajulu, hatoacha kuwa mtu, yakdhib, yasema urongo, hata yuktabu inda Allahi kadhaba, mpaka ataandikwa katika madaftari ya wasema urongo. Kwa hiyo ndugu katika imani, tujilazimisheni kusema ukweli. Dunia ya leo, maisha ya leo hayaendi isipokuwa mtu kusema urongo. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum.